Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ni habari ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii jioni ya leo, ambapo ripoti zinasema ya kwamba Raila Amolo Odinga ameonekana kukutana na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika ziara zake za kukutana na viongozi wa ODM akiwa kule mkoa wa Pwani kule Kilifi. Siku ya leo ndio tunapata hizi ripoti ya kwamba Raila Amolo Odinga sasa hivi yuko kwenye mkutano na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa Jubilee. Former President Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Governor Mung'aro and David Murathe spotted at Mawezuri Resort in Watamu, Kilifi County. Mtazamaji, hiki ni kipindi ambapo Wakenya wanasubiri mwelekeo wa Raila Amolo Odinga. Na kama vile ambavyo alikuwa ameahidi wiki iliyopita ni kwamba wiki hii ndio atakuwa anatangaza msimamo wake rasmi kama atafanya kazi na William Samoei Ruto ama atajiondoa kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza. Na tayari amekuwa akizuru maeneo tofauti akitafuta ushawishi zaidi kutoka kwa wanachama wa ODM kama aendelee kufanya kazi na William Samoei Ruto ama ajitenge na serikali ya Kenya Kwanza. Na kitu kimoja Raila Amolo Odinga amekuja kugundua ni ya kwamba wananchi wanamwambia ajiondoe kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hata akijiunga na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 wote wataenda nyumbani. Wananchi hawako tayari kumsupport mtu yoyote ambaye anaonekana kujihusisha na William Samoei Ruto, kwa sababu wananchi wamechoshwa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo Raila Amolo Odinga ni lazima akuwe makini sana kama ataingia ndani ya serikali ama atajitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Unaona tayari ameanza kufanya mikutano na wale wengine na wale viongozi wengine wa Azimio la Umoja, kwa sababu Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio alikuwa amemsimamisha huyu Raila Amolo Odinga na kumsaidia kwenye zile kampeni za mwaka wa 2022. Kwa muda mrefu hawa viongozi wawili hawajakuwa wakionekana, na kuonekana kwao siku ya leo ni jambo ambalo ni la kumtia wasiwasi William Samoei Ruto, kwa sababu endapo hawa wataungana na wale wengine ambao wanaipinga serikali ya Kenya Kwanza, William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu kuchaguliwa kwa muhula wa pili. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nawaomba muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, sasa hatujui ni nini ambacho kitazaliwa kutoka kwenye ule mkutano kwa sababu ushawishi wa Uhuru Kenyatta huenda ukakuwa wa maana sana kwa Raila Amolo Odinga. Na unajua Uhuru Kenyatta sasa hivi yeye hayuko tayari kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Mara ya mwisho alipozungumza alikashifu serikali ya William Samoei Ruto, na kwa hivyo sasa hivi hakuna vile ambavyo anaweza kumshawishi Raila Amolo Odinga ajiunge na hii serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapatie fursa sasa muweze kumsikiza vile ambavyo Raila Amolo Odinga amezungumza siku ya leo akiwa kule Kilifi, ambako anaendelea kukutana na viongozi zaidi kutoka kwenye upande wa ODM akichukua maoni kuhusiana na uamuzi ambao ataufanya hivi karibuni na kutangaza msimamo wake kwenye ulingo wa kisiasa.
Party leader wetu na viongozi wa Kilifi tukiwemo wabunge na MCAs wa chama na viongozi machairman wa chama na coordinators wa Kilifi County. Na baba ataeleza yale tumekubaliana. Kwa ufupi niseme kwamba consultation yetu tumekubaliana kwamba ile mambo tulikuwa tunaendelea nayo ya NADCO reports na maneno mengine yote kama chama, wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio, kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na tunaunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado utalaumiwa tu. Afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Na tumempa uwezo baba aendelee, atuwakilishe, na tunajua atatuwakilisha vyema. Asanteni sana.
Nilikuja leo maana kijana, vile unavyojua, nilikuwa Mombasa, na hii ni kwa sababu ya mimi kwenda kushauriana na wanachama wetu wa chama chetu cha ODM Kenya mzima, ili kwanza nijue hali ya vile hali iko, Shida ambayo ni wakabili, na vilevile tuongee juu ya suluhu ya mambo yao yote. Sasa jana tulikuwa Mombasa, leo hapa vile gavana amesema, nimekuja na nimewaeleza swala nyeti, na wao wenyewe wakatoa maoni yao, viongozi hao wote wakasema shida iko hapa kiuchumi, wananchi wanaumia, hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu, kwa upande matibabu, hii mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawa sawa, wako na shida. Kwa upande mwingine, upande ya ugatuzi, shida iko ni ya kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawa sawa. Vile vile wamesema ati mambo ya miundo msingi vile vile haendeshi sawa sawa. Mambo ya hii ujenzi ya masoko na hata hii affordable housing vile vile kuna changamoto. Kwa hivyo yale yote nataka waone kama vile inavyofanyika. Lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe na ODM iwe na nguvu kuendelea mbele, ili wakielekea hata katika uchaguzi ambayo unakuja. Kwa hivyo wameongea mambo mengi, lakini kwa jumla wameniambia mimi ati wanipatie ruhusa niendelee mbele. Kwa hivyo hakuna tofauti na yale ambayo nimesema jana. Sasa mimi nimetoka hapa na wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile ingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao wako kwenye upinzani kama Azimio. Kwa hivyo mimi nimefurahi na yale ambayo wameamua, mambo yamekwisha hapo. Shukrani sana.
Mtazamaji wangu, unajua endapo Raila Amolo Odinga atajiunga na serikali ya William Samoei Ruto, hivyo hivyo ndio ODM itapoteza umaarufu kama UDA. Kwa sababu wananchi hawawezi kuendelea kusupport mtu yoyote ambaye anafanya kazi na William Samoei Ruto. Huyu Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, ndio tunamtambua hapa nchini Kenya kwenye upande wa upinzani na kutetea wananchi ili waweze kupata haki zao. Tangu Raila Amolo Odinga aanze kujiandaa kupata kile kiti cha mwenyekiti wa African Union Commission kule Ethiopia, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya na hatujakuwa na mtetezi ambaye wa kuwaongoza wananchi waweze kupata haki zao. Mara mingi upinzani umekuwa hauna nguvu. Lakini sasa Raila Amolo Odinga ameanza kuzungumza akisema ya kwamba ni lazima sasa Wakenya wapate haki zao. Wakenya waache kuuawa, visa vya abductions vikomeshwe. Unajua haya ni mambo ambayo Raila Amolo Odinga hakuwa anayezungumza hapo awali, lakini sasa inaonekana ameanza kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nimekuambia ndiposa Raila Amolo Odinga aendelee kupendwa na wananchi, ni lazima afanye uamuzi wa busara na kutofanya kazi na William Samoei Ruto. Hivyo tu ndio wananchi wataendelea kuwa na imani na yeye. Lakini endapo wataingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo inawadhulumu na kuwanyanyasa wananchi, hivyo ndio mambo ya Raila Amolo Odinga itakuwa imeisha hapa nchini Kenya, kwa sababu wananchi wamekuja kuchoka na utawala mbaya wa William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga kusupport serikali ya Kenya Kwanza ni kama kukubaliana na yale mambo maovu ambayo yanaendelea kufanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, hasa kuhusiana na huu mkutano ambao unaona unafanywa kule Kilifi kati ya Raila Amolo Odinga na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Je, kuna uwezekano unaona huenda wakafanya kazi kwa pamoja kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani ifikapo mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.